Katika sherehe ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sherehe iliyofanyika nyumbani kwa shehe wa kata ya Mkunwa, wilaya na mkoa wa Mtwara, Sheikh Abubakar Bonathmani Nalinga, huku wageni mbalimbali wakihudhuria kwenye shughuli hiyo. Hii imefanyika siku moja kabla ya maadhimisho ya siku ya Maulid ambayo Waislamu duniani kote wameadhimisha na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida Online TV, watu wa field, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV.
بمناسب حدث خحل.
الله بشيخي وآدم.
Huyu hapa Sheikh Ali Bun Hassan Kupela ambaye ni Sheikh wa wilaya ya Mtwara akizungumza katika hafla hiyo.
Inafurahisha kuona namna matarajio ya mzee Abdul Muttalib yanavyotimia. Babu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ambaye tunamswalia, alipozaliwa akatangaza mwana huyu jina lake Muhammad. Lakini neno jina Muhammad halipo katika nasaba ya Bwana Mtume. Ndio watu walimuuliza mzee Abdul Muttalib, lima samaitahu Muhammada, kwa nini unamwita huyu kwa Muhammadi? Mbona jina hili laysa min asmai abaika, halipo katika majina ya baba zako. Huyu ni Muhammadi kwa sababu ni wa kusifiwa sifiwa. Ameeleza Sheikh Saidi hapa kwamba ameanza kumsifu Mungu, wamesifu maswahaba, wamesifu kwa shairi mbalimbali, lakini na leo sisi tunakutana ili kumsifu Mtume. Matarajio ya mzee Abdul Muttalib yanatimia, na hivi ndivyo inavyotakiwa.
Pia tumezungumza na Sheikh Abubakar Bonathmani Nalinga ambaye ndiye Sheikh wa kata ya Mkunwa, lakini pia ndiye mwandaji wa shughuli hiyo. Alikuwa na machache ya kuzungumza.
Mimi naitwa Sheikh Abubakar Ibn Athmani Nalinga, ni shekhe wa kata ya Mkunwa. Ni shekhe wa kata ya Mkunwa. Nafanya hafla ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila mwaka, na hii ni kuwapa mafundisho na kutoa mafundisho kutokana na kumpenda na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa kizazi kinachokuja. Na huwa na waarifu mashehe wenzangu mbalimbali, akiwepo shekhe wa wilaya Sheikh Ali Kapela, akiwepo Sheikh Zaidi ulama wa mkoa na mashehe mbalimbali huwa wanahudhuria katika hafla hii. Na inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi na wote tunaohudhuria katika hafla hii, wanayehudhuria katika hafla hii, basi atupe malipo yaliyokuwa mazuri na tusamehe makosa yetu, bila kuacha kuwapongeza waandishi wa habari. Nao naomba Mwenyezi Mungu awajalie, awape afya mzuri, awape elimu nzuri na awape hikma kwa kazi kubwa wanazozifanya kwa ajili ya kuongoza jamii.
اللهم قبره الكريم يا كريم الشديد
بعدد الصلاة وتسليما.
وتعظيما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.